Storage, hiyo storage iko vipi? Is it secure? Kuna ile sumu inaitwa aflatoxin. Mahindi haya na hii sumu ama vipi? Na pia kuna maneno ya fertilizer. Hiyo fertilizer imetumika iko na sumu ama vipi? Kwa sababu hiyo sumu itajipata katika yale mahindi. Na pia tuangalia NCPB vile twakuja ndani na Cereal Board ni kwamba mahindi ambayo yamenunuliwa na Cereal Board yametoka wapi? Ni GMO ama ni mahindi ambayo yameokotwa Uganda?
Ni ya Kenya ama ni ya nje?
Ni ya Kenya ama ni ya nje? So sisi twakuja ndani hivyo, na ndio maana tuna katika huu mchakato mzima wa mahindi, sisi tuangalia yale mahindi yakitoka pale yakifikia mwananchi wa kawaida, wakati anaenda kuyatumia mahindi kama unga na ugali na mambo kama hayo, yako safe for consumption ama vipi?
Naam.
Ndio maana tu hii mazungumzo yote ya Cereal Board twakuja ndani pia na
Cereal Board umetaja ile bodi, wale wakulima kule Eldoret wanataka ivunjiliwe mbali, na ndio maana tunakuuliza zaidi iwapo huu mgogoro unachangia vipi uwepo wa chakula salama, mambo namna gani, pia kuangalia, twakuuliza iwapo unakiamini kile chakula unachokitumia kwamba kiko salama kwa asilimia ngapi. Naona anaitwa Crispus Wachira anasema Lofty, katika mfumo huu wa kibepari, jinsi watu walivyo ama hali ilivyo, ni vigumu sana kupata jibu la maswali yako. Mabepari wakiteka uchumi, ni vigumu pia kupata ubora wa bidhaa, na sana sana ndio wadhulumaji wakubwa sana wa wakulima na wanasababisha migogoro, yani vita vya panzi inakuwa ni neema kwa huyo kunguru ambaye anamdhulumu huyo panzi. Aha, mtazamo mzuri sana. Anastasia Kanyea anasema Lofty, mimi nakiaminia chakula nachokitumia kwa asilimia 50 tu. Kwa hivyo hiyo asilimia 50 imemwachia Mungu. Ronnie Reagan anasema asante sana Lofty, mdahalo mzuri tunafuatilia kuhusiana na chakula na uwepo wa chakula nchini Kenya. Alafu Kalistas Murunga anasema mimi labda niaminie tu asilimia 50 kwa hichi chakula ambacho nakitumia, lakini kemikali ni nyingi sana kwenye vyakula. Kabla kurudi kwa wageni wangu na mdahalo, wacha nikupeleke nje kidogo, ambapo tunaelekea huko Murang'a, ambapo gavana Mwangi wa Iria ameitisha mkutano wa hadhara, ajenda kuu ikiwa ni ushuru wa maji ambayo yanasambazwa kutoka Murang'a na hatimaye kufika katika kaunti ya Nairobi. Gavana huyo amekuwa akisema kwamba ni vyema kwa kaunti hiyo kuweza kupokea asilimia 25 ya ushuru huo.
Namna gani kulia tupewe chakula na tuko na mito ya tunaweza tumia kulima kwa mashamba yetu? Tutakubali? Mũgĩkũyũ oimire kũ? Mũkũrũ wa Nyagathanga nĩguo wĩkũ? Na maĩ moimĩte kũ? Ke Ngai atatũrathimire na kĩheo kĩa kĩu kĩa maĩ tondũ nĩamenyete kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kĩkũ. Kwoguo tũkĩrwo tũtikananyote. Tũranyotio nĩkĩ? Nĩguo wega.
basi ni kuzoea.
Naam, mtazamaji, ni mdahalo ambao tutakuwa tunafuatilia kule. Pia George Maringa yuko kule, atakuwa anatupasha zaidi. Asilimia 25 ibaki katika kaunti ile ya Murang'a. Nafikiri wanataka kuiba ama kuweza kuomba na kuangalia hali iko namna gani kule Turkana. Kumbuka masuala ya mafuta ni rasilimali za kaunti zinadhibitiwa namna gani, manake kuna serikali ya kaunti na ya kitaifa, wengine tuko Nairobi, tupate wapi maji? Lakini hayo ni ya Murang'a. Baadaye niruhusu kidogo nichukue pumziko na rejea na mdahalo utakuwa unaendelea kuhusiana na uwepo wa chakula, usalama wa chakula unachokitumia na bidhaa nyinginezo pale nyumbani. Usiende mbali.